Even as he readies himself for the 2022 presidential race, the deputy president might need to deal with some in-house issues first. A rebellion seems to have started brewing.
Shida zetu mingi ya mahindi, ya fertilizer na hii mambo yote imeletwa na Mheshimiwa Naibu wa Rais na ofisi yake. Tunataka ofisi yake ichunguzwe, wale wote waliimport mahindi kutoka ng'ambo watuambie mbona waliimport mahindi. Ile fertilizer ambayo mumeleta, mumefuruka bei. Tunajua mabroka ambao walilipwa. Badala ya mkulima kulipwa, wakalipa mabroka.
Kama itakuwa ni kuzungumzia mambo ya 2022 kinyume na matatizo ya wakulima, nafikiri hata mimi ninaungana na wengine wengi ambao tunataka kuzungumzia. Kama ni kuonana macho kwa macho, kuulizana maswali, tuko tayari. We will hardly ask you hard questions. Because before you ask for 2022, you must start telling us, for the last 5 years, what have you done? What is there for us to take home? What is the celebration? In fact, the worst county in the country in terms of development is the county where the deputy president is coming from. Because there is no even a single complete project.
The image being created by the likes of Kutuny about the DP is not the best. And he has to deal with that image projection. First of all, you have a key supporter, a key ally, who turns against him viciously. So what's going on? He needs to deal with that because it's a perception issue. It's a lot. Then, as I was pointing out, I think he's doing well with the youth. With the people, the elders, elderly people, he may have a little problem convincing some people who might think about the events of from 2002 to about 2007. The people who remember that firsthand may have some challenges with him. Fortunately for him, these people are not many, they are dying. The natural attrition. So his main thing is to convince the youth that he is their candidate. The people who are above 50 and let's say 40 and above, he has to do a lot of work to convince them that he should be the right, he is the candidate. But he's a very crafty politician. He's extremely articulate. He sometimes gets things wrong, like when he reportedly said that history is not important, and you are talking about his history now. So when a national leader comes up with something like that, you know there's something wrong, eh? Because then it might end up plunging the country into confusion. So he has a lot of image building to do.
Then there is the question of Baringo Senator and KANU chairman Gideon Moi, whose political clout has been on a steady rise. Twice the younger Moi has gone against the grain by vying on a KANU ticket against the URP and Jubilee Party waves in Rift Valley in 2013 and 2017 respectively, winning his senatorial seat by landslide margins both times. The Independence Party KANU has also managed to increase the number of parliamentary and even gubernatorial seats since 2013 by defeating Jubilee candidates, an indication that KANU might be the biggest headache for Ruto in 2022 in the event the Kalenjin voting bloc is split.
Give Gideon Moi credit for building himself up, because that's what he's doing, eh? And rebuilding KANU as a party and a strong force in national politics. He's doing that, and he's doing that very well. That's credible. Eh? Now, as to his relationship with William Ruto, that's neither here or there. In fact, William Ruto's problem may not be even national. It's Baringo.
What can you tell us about you and the DP?
There's no issues. We've known each other for a very, very long time. He has his ways of doing things, I have my ways of doing this. He has his visions, I have mine. So if I was to give a parting shot, I'll just say I love him as much as he loves me. Yes.
The surprise political ceasefire deal between Kenyatta and Odinga continues to cause jitters within the Jubilee Party.
We do not want confusion in government. We must be told what position does Raila Odinga hold in the government of the Republic of Kenya.
Mambo ya amani na umoja wa taifa letu la Kenya ni kwamba tuwe wanademokrasia. Asiyekubali kushindwa si mshindani. Kwa hivyo ukishindwa safari hii usilete fujo, ngojea kuna siku ingine.
Mambo ya 10-10 lazima iendelee. Sisi Uhuru mwenyewe ndiye alisema. Alisema yeye 10 alafu William 10.
And that position, as far as I know, the president has not changed. Kwa hiyo hata president akija kwenu mnamwambia, "Oh, support huyu 2022," hiyo maneno alimaliza kitambo. Na rais wetu sio mtoto ama si mkora ya kubadilisha badilisha lugha.
Na tumeamua ya kwamba hakuna tena tutaweza kusimamia siasa za kugawanya Wakenya. Na tumesema tutarudi mwanzo, mahali ambapo Kenya ilipata uhuru na Wakenya walikuwa kitu kimoja, na tukasema tunataka kurudi hapo. Na tumesema jukumu letu kama viongozi ni kufanya kazi pamoja, ni kusema ya kwamba serikali hata tukishindana hakuna mtu atawachwa nje. Jacob sasa tunasema ako ndani ya serikali, yeye ni ndani ya serikali, na sisi tunasema na tumelaumu wale ambao wanasema ya kwamba handshake si ya ukweli. Tunawaambia wangojee waone yale ambayo yatatendeka katika taifa letu la Kenya siku zijazo na miaka ambayo tunaenda mbele.
Ukiona Uhuru Kenyatta pande hii, uone baba pande hii, ujue hustler ako hapo katikati, mambo iko sawa sawa.
Mambo ya 2022 ni mambo ya Mungu. Tunaangalia ni mambo ya Mungu, lakini tunaona dalili nyingine hapo. Wewe ndio unajua, wewe ndio unajua, wewe ndio unajua, wewe ndio unajua. Na mimi sitaki niulizwe, mimi sitaki niulizwe. Na Mheshimiwa Ruto anasema yuko hapo katikati, lakini 2022 wewe unajua, wewe unajua, wewe unajua, wewe unajua.
Wanipatie time. Ama namna gani? Tuko pamoja? Na mimi siwezi kukubali ati kazi ya Jubilee iende kombo, ati kazi ya Uhuru Kenyatta ikwame. Wewe ukisimama huko mbele unakwamisha hiyo kazi, mimi nitapita na wewe, kwa sababu hii kazi lazima ifanyike.
Na tujue wakati wa kulipwa katika hiyo verse ya 16, wale walikuja kwanza, wengine walilipwa ile ile, na wale walikuja late walilipwa. Kwa hivyo hatujui, maybe the president's shocker will be ule anafikiria atalipwa kwanza asilipwe mara hiyo.
This is what William Ruto said in 2007 when endorsing Raila Odinga as the ODM presidential candidate. He quoted Max Lucado.
And I want to remind you of the words of a philosopher who said, "A man who wants to lead the orchestra must turn his back to the crowd."
Call it vice presidency or deputy presidency jinx when it comes to presidential succession intrigues in Kenya. Duncan Khaemba, KTN News.